Wa Ayoma Media, tuko na mmoja wa wadhamini wa Mo Boxing hapa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Yeye alikuwa mmoja wa wadhamini. Pengine nini ambacho kilimhamasisha yeye kuja kudhamini katika mapambano hayo? Lakini mapambano makuu matatu, yeye nani alikuwa anampa hasa asilimia kubwa ya ushindi? Zaina Mohamed mbele ya kamera, nyuma ya kamera Jackie Voice, karibu. Kiongozi, habari yako?
Nzuri, salama?
Salama, kwema?
Ndio, kwema.
Tumeshuhudia hapa mapambano yameisha, lakini ulikuwa mmoja wa watu ambao walijitolea kudhamini mashindano haya. Pengine tuambie kwanza, idea ya kuja kuwekeza kwenye boxing ilianzia wapi na nani hasa alikushauri?
Sisi kama Rubiwani Pharmacy, lengo letu ni kuhakikisha vipaji vya watu vinasonga mbele, na nia kubwa, vipaji vingi vimejificha, lakini tunataka vipaji vya watu vionekane, na mabondia wako wengi, na ndio maana mnaona promoter sasa hivi wamekuwa wengi zaidi, ili tunataka, nia yetu, lengo kubwa ni kwamba vipaji vya watu vionekane vilivyojificha. Naona watu pengine wanaweza kusema labda na mdhamini fulani, wengine wanasema mdhamini fulani. Mimi nadhamini wa Tanzania wote, na hakikisha afya zao mabondia zote ziko sawa sawa, na kama hata mtu ameumia, daktari yupo hapa, huduma zipo, dawa zipo, kila kitu kipo. Ndio maana sisi kila mechi yoyote inayochezwa sisi tuko mstari wa mbele kuhakikisha mabondia afya zao zinakaa sawa sawa.
Pengine hii imekuwa ikisaidia hasa kwa mabondia wetu wa Tanzania kuwa sehemu salama zaidi.
Yeah, iko sawa.
Na vipi kwa upande wa kuwekeza katika sehemu nyingine za michezo, kwa sababu tunafahamu michezo ni ajira, lakini pia kama mmeamua kutibia mabondia, basi kuna sehemu nyingine pia za kuwekeza.
Hujakosea. Mimi hapa tunavyomaliza hili pambano, kuna watu wanisubiri, watu wa michezo daraja la tatu, mpira wa miguu. Tumeshakubaliana, nimewadhamini na hisi kama tarehe 28 29 tutakuwa live, waandishi wa habari wote watakuwepo hapo Kines, tutafanyia pale. Hiyo ligi itakuwa inachezewa pale Kines.
Vipi kwa upande wa mapambano matatu makubwa leo, Karim Mandonga ameshinda, lakini Dullah Mbabe amerejea vizuri. Kwa Twaha kidogo ni Mtanzania ambaye anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Vipi kwa upande pambano gani hasa lilikufurahisha na ukutegemea matokeo yake?
Pambano ambayo nifurahisha ni la Mandonga kusema ukweli.
Kwa nini Mandonga?
Si kwa sababu nampendelea, lakini Mandonga ni nyota ya mchezo wa ngumi Tanzania. Amehamasisha watu wote ambao walikuwa hawezi kuangalia. Amehamasisha watu wote ambao mpaka mapromota wameinuka ambao walikuwa wamelala. Sasa hivi unaona mapromota wametokea wengi. Kama mapromota wa leo mimi kwa simfahamu. Lakini nimejaribu tumeweza kukaa meza moja tuwazungumza, tukadhamini hiyo pambano lake, lakini nilikuwa simfahamu kusema ukweli. Kwa hiyo mapromota watakuja wengi zaidi ya wale kwa sababu ya Mandonga. Kwa hiyo tuna kipaji chake inaonekana kwamba inabidi kiinuliwe. Ndio maana watu wengi wanajua labda pengine tunampendea Mandonga, lakini sisi kazi yetu ni kuhakikisha mapromota wote tunanyanyua kwenda mbele. Ila mtu ambaye anajitokeza zaidi tunakuwa karibu naye zaidi.
Umekuwa shabiki wa Mandonga sasa.
Si shabiki wa Mandonga, nimejieleza vizuri. Mimi si shabiki wa Mandonga, ila mtu ambaye anaonyesha kipaji chake niko tayari kumsupport.
Baadhi ya watu walikuwa wakimzungumza Mandonga kama mtu wa comedy hivi, lakini leo ameonyesha uwezo wake. Unawajibu nini watu kama hawa? Kwa sababu wewe ni mmoja wa wadhamini na mmoja wa watu ambao wanafuatilia mapambano ya Mandonga.
Ni kweli, kwa sababu yani ngumi, unaona kama ngumi ambazo zimechezwa, sikutegemea kupata majibu yale. Ya kuna mtu Joseph Mchapeni, sikutegemea kupata majibu yale. Lakini tayari watu wameshajua kwamba mchezo wa ngumi ni biashara. Watu wanafanya kazi, wanafanya mazoezi, wanajituma, wanajifua. Sasa wewe ukilala inakula kwako. Ndio hichi kilichotokea kilichotokea kwenye mapambano ya leo. Kwa hiyo watu wengine wanasema labda marefu amekula rushwa, wamefanyaje, lakini kusema ukweli watu wanafanya mazoezi, watu wanabadilika, watu wajua mchezo wa ngumi una pesa.
Kurejea kwa kijana wetu Mtanzania Dullah Mbabe, Abdallah Pazi hatimaye amerejea na ameshinda. Vipi kwa upande wenu nyie kama wadhamini, inawapa hamasa gani?
Uzalendo ni muhimu. Tunawapongeza sana kwa ushindi, wameshinda vizuri. Mungu azidi kuwabariki na kuongoza zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.